Gen Z, Gen Zs wa Homa Bay na Millennials wa Homa Bay, kesho msikubali mwanasiasa wowote aingie, yoyote aingie kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Hawa wanasiasa ndio wanatugonganisha na mapolisi ili tuuawe. Gen Zs na Millennials, msikubali hiyo matanga sio ya wanasiasa, hiyo matanga ni ya Gen Zs na Millennials. Ndio wazike Albert Omondi Ojwang na watu wa kanisa peke yao. Gen Zs, Millennials na watu wa kanisa, hao watu wengine wanasiasa wasiingie, msikubali mwanasiasa akuje kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Msikubali, msikubali. Hawa waliongea mbaya. Wakati Kipchumba Murkomen alisema hawa vijana wakikaribia police station, shoot to kill, wanasiasa wote walifurahia. Yaani wanasiasa hawa ODM walifurahia kabisa, walifurahia kabisa kabisa, walifurahia kabisa. Alafu hao wanasiasa wa broad based government, blood based government wa ODM na UDA walifurahia kabisa vijana wakikaribia police station washutiwe. So Gen Zs, millennials na watu wa kanisa, nyinyi ndio muende kwa hiyo matanga, lakini wanasiasa wasikubaliwe kukaribia kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Hao wako na upuzi kabisa, wako na upuzi kabisa. Hao ndio wanafanya mapolisi wanaua raia, wanaua vijana, wanaua Wakenya. Hatuwezi kubali hao wanasiasa watugonganishe na mapolisi alafu vijana wakufe ovyo ovyo. Gen Zs, msikubali mwanasiasa aingie kwa hiyo matanga hata leo usiku, msikubali kabisa. Kesho leteni vita kwa hiyo matanga kabisa, wakimbie kabisa, mapolisi yoyote asikaribie kwa matanga ya Albert Omondi Ojwang. Waende walinde benki, waende waangalie Al-Shabaab wako wapi, waende wapigane na bandits, waende wapigane na Al-Shabaab, waache kusumbua raia wale ambao hawana silaha, eh? Wanasumbua raia wale ambao hawana silaha bure kwa sababu wametumwa na wanasiasa. Hmm? Hao wanasiasa time yao itafika, time yao itafika, na tutawaambia nyinyi, time yenu imefika, chomokeni. So Gen Zs, msikubali mtu aingie hapo kama yeye ni mwanasiasa. Moso hawa viongozi wetu kutoka Homa Bay wanaongeanga mbaya, wanaongeanga mbaya. Thank you very much. Mimi sina mengi la kusema. Mimi naitwa William Jahome, bunge la mwananchi, president wa bunge la mwananchi. Thank you.